Mtazamaji popote ulipo, jioni njema na karibu kwenye taarifa ama kipindi hiki maalum kinachoangazia masuala ya siasa zinazoibuka katika maeneo mbalimbali huku nchini, kinajulikana kama Kinyang'anyiro. Karibu kwa taarifa kamili, ikiwa leo ni tarehe 25 mwezi wa Mei mwaka 2017. Mtazamaji, imesalia chini ya miezi mitatu tu wa Kenya kuingia kwenye uchaguzi mkuu hapa nchini Kenya. Je, kunaendelea nini kuhusiana na siasa? Kaa kitako ni kuarifu na yale ambayo tumeweza kuyapokea kutoka maeneo mbalimbali na hata mijadala ibuka ambayo imetengenezwa kuwa taarifa. Jina langu ni Ali Manzu. Idadi kuu ya wawaniaji huru kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2017, mtazamaji, ni tukio la kihistoria la kukumbwa ama kukumbukwa zaidi, ambapo matokeo ya itategemea matokeo ya Agosti yatafaidi hivi karibuni katika uchaguzi mkuu. Miongoni mwao ni vyama vya NASA na Jubilee vimeonekana kuchukulia uwaniaji huru kama tishio kwa wingi wa wajumbe ambao wataelekea bungeni. Lakini je, nafasi ya uwaniaji huru inapokelewa vipi hapa nchini Kenya? Mwanahabari Mark Namaswa na tathmini ifuatayo.
Paul Otuoma alifungua ukurasa msimu huu wa uchaguzi wa kuamua kugombea akiwa huru baada ya kudai mchujo wa ODM Busia ulikarabatiwa kumpendelea gavana Sospeter Ojaamong.
Ati mimi niende nikae na Ojaamong kufanya nini? Ati tukae tugawanyishe mtoto? Nyinyi mnakubali?
Baada ya Otuoma kukafunguka msururu wa waniaji huru, vyama vikuu kama ODM na Jubilee vikiathirika kwenye michujo tata. Naye Raila Odinga wa ODM NASA akatangaza kwamba muungano wake utapigia debe tu wale walio na tikiti za chama chake, wala sio wale huru.
Independents are independent and they are independent and free to campaign for themselves.
Ikiwa kuna presidential candidate ambaye labda hataki kura za independence, then pia ana haki ya kutafuta zile kura labda yeye anaona ni safi.
But it seems like the county governments have not been doing their job well, and the national government also maybe have its own issues.
Kwenye hatua inayoashiria vuguvugu jipya la waniaji huru laweza kutikisa mfumo wa siasa nchini, waniaji huru kutoka chama cha Jubilee walikongamana Nairobi. Wawaniaji huru maarufu kutoka Jubilee walikuwa magavana William Kabogo, Joseph Ndathi na Kinuthia Mbugua, wakijumuika na mseto wa waniaji kwenye ushirika wa waniaji huru.
We are not passengers in democracy. We are active participants who are willing to participate in a clean, fair, democratic process on the 8th of August. And for that reason,
Katika uchaguzi tarehe 8 utuachirie na hawa wakora, tunataka kuwachafua, tunataka kuwaweka nyumbani.
Hii ni ishara kubwa sana that the elections of the main political parties were a sham.
If we are going to get our footing right, we are going to win in a very big margin in this seat of the senatorial.
Huku vyama vikuu vikitafakari kuwaunga wawaniaji huru au la, kitendawili kingine kwa mujibu wa wachanganuzi wa siasa ni kwamba ikitokea idadi kubwa ya wawaniaji huru wachaguliwe bungeni.
As the constitution anticipates, it is the party with the majority of members in the National Assembly or a coalition of it that will be the majority, even if they are less than the independent, and similarly with the minority formation. And then the independent members, and not candidates at that instance, will have to find a way of orienting their business through these two formations.
Huenda pia kukazuka utata kuhusu ni upande upi wastahili kuchukua nafasi ya walio wengi au wachache bungeni. Hivyo ni upande upi utamteua kiranja.
But once in the House, depending on how they caucus, the different interests, the different political alignments, you will see a lot of movement.
I see a possibility that in future we'll even create space, like in other jurisdictions where you see independent candidates having their own space to sit in our parliaments, what they call a U-shaped parliament.
Uchaguzi mkuu ujao umevutia takriban wawaniaji 4,000 wakiwemo 11 huru kati ya jumla ya 18 wa urais.
And that is a good indication that we are not happy with the leadership. It's a good indication. We are not happy.
Nobody is happy.
Uchaguzi mkuu ujao unaonekana kuwa kila mtu na mtuwe, hatma ya waniaji huru ikiwa mikononi mwa wapigaji kura Agosti 8. Mark Namaswa, KTN News.
Hao pia wanakuwa kwenye debe katika uchaguzi mkuu wa Agosti tarehe 8 baadaye mwaka huu 2017. Mtazamaji, wacha tuelekee katika maeneo ya Ukambani na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka amesema itamlazimu Raila Odinga achague kati yake au seneta wa Machakos Johnston Muthama iwapo Muthama ataendelea kutoa matamshi ya kumpiga vita kwa madai eti anamuunga mkono Raila Odinga. Kwa upande wake, Muthama anasema kuwa kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka amemwezeka Wavinya Ndeti ili kumenyana na gavana aliye sasa mamlakani Alfred Mutua katika kaunti ya Machakos badala ya kumteua naibu wa gavana Bernard Kiala. Muthama anasema Wavinya Ndeti hana tofauti na gavana wa sasa Alfred Mutua. Je, Kalonzo Musyoka anashindwa kudhibiti siasa za Ukambani? Nicholas Wambua anaangazia taarifa hiyo kindani.
Baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2013, kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka alimpoteza kondoo wake wakati huo gavana wa Machakos Dr. Alfred Mutua, ambaye baadaye aliunda chama chake Maendeleo Chapchap na kulazimika kujiuzulu kutoka chamani Wiper. Mutua alipigwa vita vikali na seneta wa Machakos Johnson Muthama ambaye alikuwa mwandani wake Kalonzo Musyoka. Vita alivyompiga Mutua ni kutokana na madai ya ufisadi katika kaunti ya Machakos. Naibu gavana Bernard Kiala alijiunga na Muthama kuendeleza vita hivyo. Sasa ikiwa ni siku 74 pekee kufikia uchaguzi mkuu, Kalonzo Musyoka amepata adui mwingine, Johnson Muthama, na aliyekuwa rafiki yake wa karibu.
Muzilana akwati wengingo na naitwa cha mama na nwala mana ungami election maandika walua maitio, mark my words, Malombe ni woyeye Musila na Malombe na.
Na mtazamaji, kumradhi kidogo hapo kwa usumbufu huo ambao tumepata upande wa masuala ya kiufundi, lakini tutajaribu kuletea tena taarifa hiyo. Na licha ya utajiri wa rasilimali kama vile madini, na mnaarifiwa kwamba kwingineko kinara wa chama cha NASA Raila Odinga ameshtumu serikali kwa ukosefu wa usalama katika kaunti ya Baringo. Akiandamana na vigogo wengine wa chama hicho mapema hii leo, ameshtumu serikali ya Jubilee kwa kutopigania haki za Wakenya. Waliwahimiza wakazi wa Baringo kupigia muungano wa NASA kura katika uchaguzi ujao. Viongozi hao vilevile waliwapigia debe wagombeaji wa muungano huo katika kaunti ya Baringo.
Nikisema ODM ananipa NASA, ODM. Kujeni huku upande huu, kujeni upande huu. Nanipa NASA, CCM. Isaac Ruto, Baringo County. Nikisema jina unanipa NASA.
Kila mahali hapa bonde la Ufa na kaskazini mashariki na mashariki ya juu yote, tutahakikisha kwamba kuna usalama. Usiwe mkimbizi wa ndani ati internal IDPs. Ni aibu kubwa sana kama Wakenya wanakuwa wakimbizi ndani ya nchi yao. Wakenya wanauawa kama nzige katika taifa lao.
Na ndio tumekuja tueleze, kwa sababu ameshindwa kudhibiti nchi. Sisi tuko tayari. Nyinyi wana Marigat, mko kwa NASA ama mko kwa Jubilee?
Kumbuka kipindi hiki huwa kinaangazia siasa inayoendelea katika maeneo mbalimbali, hasa kuhusiana na kampeni ambazo zinaelekea kuanzishwa rasmi baadaye siku ya Jumapili kama sijakosea. Kwa upande mwingine pia Rais Uhuru Kenyatta, mtazamaji, na naibu wake William Ruto wamekuwa huko Kwale na Kilifi mapema hii leo kuendeleza kampeni za chama cha Jubilee.
Bas, asanteni. Shukrani. Shukrani.
Wawili.
Alhamisi akatangazwa kuwa kinara na wale watu wanajipiga vifua pwani, Hawakuwekwa hata nafasi kualike tumkaribishe Mheshimiwa Rais. Haya.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama makala ya Kinyang'anyiro yanayoangazia siasa inayoendelea kupigwa katika kaunti mbalimbali humu nchini. Napumua kidogo, nitarudi tuendelee na taarifa ambayo tumekuandalia zaidi. Endelea kuwa nasi.
This is KTN News. Investment Tips, brought to you by Sanlam. Your car and your household possessions play an important role in your daily life. If you need to replace any of these belongings because of loss, theft, or damage, the right insurance can give you peace of mind that you can do so timely and properly. As a result, you can minimize your financial burden when things go wrong.
Get proper insurance cover today.
We must view the substantial investment in railway as a worthy investment to underpin the regional economic agenda.
We are on the home stretch. The finishing line is within sight. The pace has been steady and the team dedicated. As phase one of the Standard Gauge Railway project starts to wind up, the expectations and hopes of the Kenyan public have never been higher.
This is KTN News.
Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee kukuarifu kwenye makala haya ya wiki hii ya Kinyang'anyiro. Licha ya utajiri wa rasilimali kama vile madini na hata mbuga ya wanyama katika sehemu ya Tsavo, wanasiasa wamekuwa wakilaumiwa kwa ukosefu wa maendeleo katika kaunti ya Taita Taveta. Wagombezi wanane ambao wanaazimia kumwondoa gavana aliye sasa mamlakani John Mruttu wameahidi kuangazia kikamilifu swala la maendeleo ya kaunti hiyo ambayo ni mojawapo ya kaunti zilizotengwa humu nchini. Cecilia Wakesho anatathmini uwezekano wa wagombezi hao kunyakua uongozi wa kaunti hiyo.
Kaunti ya Taita Taveta inayofahamika kuwa mwenyeji wa jamii za Wataita na Wataveta, vilevile imejumuisha idadi kubwa ya jamii za Wakamba, Masai na Mijikenda kufuatia kupakana na kaunti za Makueni, Kwale, Kilifi na Kajiado. Kaunti hiyo iliyo na takriban wapiga kura 114,000 sasa imewavutia wagombezi 9 wa ugavana, akiwemo gavana wa sasa John Mruttu ambaye amekata kauli kutetea kiti chake kama mgombea huru baada ya kuipoteza tiketi ya chama cha ODM kwa mshindani wake Thomas Mwadeghu.
Mimi ndiye nilienda kwa mahakama kuu kusema kuwa ile tribunal zote ambazo zilikuwa zimefanya sikubaliana nazo. Ndio hapo, kwa sababu tangu hapo nilikuwa niko na cheti. Jana uamuzi ukatolewa na mahakama makuu kuwa ni muhimu na ni sawa sawa chama kitoe stakabadhi ama cheti cha mtu kugombea kiti cha ugavana, na kwa sababu mwenzangu ashajiuzulu akaenda upande ule mwingine, basi hiyo tiketi ni yangu, na hivi sasa najiandaa kwenda nyumbani kuanza kampeni zangu rasmi.
Wagombezi wengine ni aliyekuwa naibu gavana wa Banki Kuu ya Kenya Jacinta Mwatela atakayesimama kwa tiketi ya chama cha ANC, aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya huduma ya maji ya Pwani Granton Samboja kupitia tiketi ya Wiper, seneta wa sasa Danson Mwazo kwa chama cha Jubilee, katibu wa kudumu wa kitambo Emmanuel Kisombe kupitia chama cha Maendeleo Chapchap, huku wagombea Erastus Katana, Jared Nzano na Daktari Constance Mwadime wakipania kusimama kama wagombea huru.
Managed to get over 32 billion ya kuanzisha mradi huu Wa Mzima 2 Water Project ambao utasambaza maji katika kaunti hii yote, Voi, Mwatate, Wundanyi, Sagala, Kasigau, Maungu.
Watakaposhinda waunde serikali, basi hizi zinazokuja hapa chini kwa kaunti ni 15%. Kule serikali kuu inabaki na 85%. Nikiomba pale niongezewe kidogo, basi nitakuwa na fedha za kutosha ili nifanye maendeleo kwa haraka zaidi.
Wachanganuzi wa masuala ya siasa wamedokeza kwamba huenda wagombezi wote wanane ambao wanaegemea jamii ya Wataita wakalazimika kukaza kamba zaidi kujizolea kura ikilinganishwa na gavana John Mruttu anaegemea jamii ya Wataveta, japo idadi yao ni ndogo mno.
So the aspect that we actually have so many contestants in the gubernatorial position, they're actually trying to see what little USP, unique selling point, can I have? And Taveta running mates have now become the USP really in this particular race, because any one thing that you add from the other person can make you different.
Kura ndio zapigwa kikabila, zapigwa kiukoo, zapigwa kikanisa, zapigwa kimbari, lakini ninaamini kwamba karne ya sasa yandachagua mtu kulingana na mchapakazi.
Huku Mruttu akipania kutumia rekodi ya maendeleo yake ya miaka 5 katika kaunti hiyo kupata ushindi, wagombezi kama Mwadeghu, Samboja, Mwazo na Mwatela wanapiga hesabu ya kunyakua wagombea wenza kutoka jamii ya Wataveta.
Wengine wanasema Mwadeghu akiingia mna watu watafukuzwa, mna watu. Hata president mwenyewe hana mamlaka ya kufukuza mtu yeyote kokote. Hana. Je, governor ndiye atakuwa na hayo mamlaka? Huna mamlaka ya kufukuza mtu yote. Watu wote ambao wako katika kaunti ya Taita Taveta watakuwa na haki yao ya kukaa, ya kuishi, ya kufanya biashara zao. Hakuna mtu yote atawaletea fujo. Lakini mna wale wapinzani wangu wa kisiasa wanazunguka wakiambia watu, oh, Mwadeghu tunamwogopa. Wanamwogopea nini?
Umaarufu wa chama cha Jubilee umekuwa ukididimia katika kaunti hii. Seneta na mwanasiasa mkongwe Danson Mwazo hata hivyo amesimama kidete kwamba ataibuka mshindi. Granton Samboja aliyeonekana kuwa mwandani wa Rais Uhuru Kenyatta na naibu William Ruto kabla na baada ya uchaguzi wa mwaka 2013 ameamua kusimama na tiketi ya chama cha Wiper.
Watoto wetu walikuwa wanaenda shule, ukiwaangalia, ai jamani, si watoto. Sasa ikiwa mtoto kwa wiki anoka safari moja ndio aende shule, hata walimu wakaja kutuuliza, je, wakaji wangambeni watoto wafanyaje? Tukawaambia sisi hatuna la kufanya. Tulichimbiwa bolu, tukaambiwa bolu ni mbaya. Sasa utafanyaje? Lakini kwa ule mapenzi ya Mwenyezi Mungu, shukrani kwake Samboja akasikia kilio chetu. Mkubwa huyu akatuletea maji.
Kampeni zinapotarajiwa kuanza rasmi Jumapili tarehe 28 mwezi huu, wagombezi hao wako na kibarua kigumu cha kumweleza mpiga kura jinsi watatatua matatizo sugu ya maskwota, mizozo kati ya wanyamapori na binadamu, sawa na swala la mipaka kwenye kaunti za Kwale, Makueni na Kajiado. Cecily Wakesho, KTN News, makala ya Kinyang'anyiro.
Mtazamaji, pigwapo ngoma ya siasa, basi KTN News itakuwa ni yenye kutoka na kuchukua taarifa hizo na kukuandalia kama hivi kupitia makala haya ya Kinyang'anyiro. Kumbuka ni ule mwaka wa uchaguzi, yani Agosti tarehe 8, bila shaka Wakenya watakuwa wanaingia kwenye uchaguzi mkuu ama kuwateua viongozi mbalimbali ambao wanafikiria wana azma ya kulipeleka taifa hili mbele. Mimi naitwa Ali Manzu, asante sana kwa kutazama taarifa za Kinyang'anyiro jioni ya leo. Naomba tukutane tena wakati mwingine. Hadi wakati huo basi, alamsiki.